Naam, mtazamaji, ni katika eneo hili la Makupa, kaunti ya Mombasa, ambapo shirika la Resource Center for Women and Girls lililoanzishwa mwaka 1975 limeweza kukongamana na wasichana pamoja na wanawake kwa ujumla ili kuwafunza kuhusiana na masuala ya kujitengenezea mipaka, ridhaa na ruhusa, ambayo ni boundaries, consent and permission, katika maisha yao ya sasa hivi na hapo baadaye. Labda tupate kusikia neno moja au lingine pale kuhusiana na kile ambacho wamefunzwa pamoja na wale ambao wamekuwa walimu wao.
Naitwa Winslet Shibiti kutoka Mombasa. Nime attend hii meeting ya Resource Center for Girls and Women, and I've learned that being like respecting someone's boundaries is very important. The same way you want someone to respect your boundary.
My name is Lavenda Malkia Mambembe. I'm a Resource Center beneficiary. Resource Center is basically RCWG. It is an organization that was formed through sisterhood. Different girls came together and formed this organization, and we help girls to be able to use their voice, to be able to network together, to be able to socialize, and we also learn different things around us. So basically today we had a meeting with the girls, and I am a sisterhood. I connected.
Akinyi na nimetoka kaunti la Machakos. Resource Center for Women and Girls is a non-governmental organization, again based in Machakos, Kenya. What we do with girls is we access them with critical information to enable them to make informed choices and decisions. So tumefanya kazi na wasichana wengi Kenya nzima. Kila kaunti naweza sema nikijiaminia tuko na wasichana wamepitia mikono zetu.
Nikiripotia kutoka kaunti hii ya Mombasa, jina langu ni Patience Samba.